Rais Samia amesema hayo katika uzinduzi wa taasisi hiyo Kizimkazi na kusema kuwa wakati umefika wa kuhakikisha mikakati ya kumkomboa mwanamke katika kumwezesha kiuchumi, kielimu na maamuzi iwe kwa vitendo na kujipanga kuweza kuwafikia wanawake wote.
Ushiriki wa wanawake kwenye ngazi za maamuzi ni suala jumuishi na endelevu. Haipaswi kuchukuliwa kama suala la kimapinduzi au ni jambo la serikali pekee. Jitihada za pamoja zinahitajika kuhakikisha sauti ya kundi hili ambalo ni nusu ya wananchi wa Tanzania inasikika kwenye maamuzi mbalimbali katika taasisi za serikali, lakini pia taasisi nyingine ambazo sizo za serikali.
Aidha, amehimiza mshikamano katika utekelezaji wa majukumu yao, kusaidiana maarifa na kuwataka kuondokana na sababu zitakazorejesha nyuma malengo yao.
Mabadiliko chanya yanaonekana kwenye sekta ya fedha, japo bado kuna maeneo ambayo hatua hizi zinasuasua, hususan ongezeko la ushirikishwaji katika nafasi za uongozi. Wametoa takwimu hapa kwenye bima, taasisi zote za bima 4 tu, kwenye mabenki 5 tu, lakini wanasema kila safari huanza na hatua ya kwanza. Tunakwenda, tutaongezeka. Mlioko kwenye sekta hizi ni nyinyi, mtajua jinsi ya kujiendeleza mpaka mfike kule. Hamfiki tu kwa, wanasema nini, kwa kudra ya Mungu. Kudra ya Mungu ipo, lakini na jitihada ionekane.
Rais wa Chama cha Wanawake Sekta ya Fedha TAWIFA Fiki Ntomola ameelezea baadhi ya matatizo yanayowakabili wanawake wengi ni uelewa mdogo wa matumizi na usimamizi wa fedha. Hivyo taasisi hiyo ina mipango maalum ya kutoa elimu katika sekta ya fedha, afya na uchumi.
Mheshimiwa Rais, ili kuendana na kasi yako, Chama cha Wanawake katika Sekta ya Fedha Tanzania TAWIFA kimedhamiria mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kwa kushirikiana na taasisi za kifedha nchini kuwapa wanawake moyo na chachu ya kujiendeleza kitaaluma ili kuleta ufanisi mkubwa kazini na kwenye maisha yao binafsi. TAWIFA tunadhamiria kuratibu mafunzo maalumu ya uongozi, kuanzisha programu maalum yani mentorship, kutoa fursa za maendeleo ya kitaaluma, kuwekeza katika ukuaji wa vipaji vya wanawake na kuwajengea uwezo na msingi imara kwa kizazi kijacho cha viongozi wa kike katika sekta ya fedha.
Naibu Kamishna Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA Khadija Isa Saidi amesema mamlaka itaendelea kusimamia wanawake katika harakati zao za maendeleo, hasa katika masuala ya umuhimu wa bima.
Lengo la kongamano hili ni kuhamasisha wanawake kufanya kazi, lakini pia kuwaelimisha wanawake ili kuondoa fikra zisizo sahihi, umasikini na maradhi, na kubadilisha uzoefu wa maarifa miongoni mwa wadau wa fedha.
Kongamano hilo la siku moja limeandaliwa na TIRA, MIF na TAWIFA. Selme Mohamed Ali wa ZBC.